Kushoto, kulia,
Jina la Yesu livume.
Twende kushoto, kulia,
Jina la Yesu livume.
Ulaya, Afrika yote.
Jina la Yesu livume.
Livume jina la Yesu, livume jina la Yesu.
Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume.
Vigelegele, gele, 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 gele. Yeah. Hey. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, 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 bariki. Vigele, gele, gele, gele. Hey. Hallelujah. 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 Huya. Sifa kwa Mungu wa mwanzilishi jamani. Tunamuinua yeye, tunamuinua Yesu, tunamuinua yeye, tunamuinua Yesu, tunamuinua yeye, tunamuinua Yesu, tunamuinua yeye, tunamuinua yeye, tunamuinua yeye. Haya. Beta molelo, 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 molelo. Hey. 1, 2, 3, 4.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 9 kuanzia mstari wa 20.
Read for us. Matthew 9 from 20.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile.
And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. For she said within herself, if I may but touch his garment, I shall be whole. But Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole. And the woman was made whole from that hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema mimi nikigusa vazi tu la Bwana Yesu.
She said, once I touch the garment of Jesus, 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 should I touch the garment of Jesus?
Mimi nikigusa vazi tu la Bwana Yesu. Mimi nikigusa vazi tu la Bwana Yesu. Mimi nikigusa tu vazi la Bwana Yesu. Nikiligusa mimi vazi la Bwana Yesu. Mimi nikiligusa tu vazi la Bwana Yesu.
Should I touch the garment of Jesus?
Mimi nikiligusa tu vazi la Bwana Yesu.
Once I touch the garment of Jesus, should I touch the garment of the Lord Jesus?
Mimi nikiligusa tu vazi la Bwana Yesu, nitapona.
I'll be whole.
Huko ndiko kuona kwake.
That was her sing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe moyoni useme, mimi mhubiri akiomba tu, nikienda kwake akiomba tu, hakika shida yangu hii itapona.
And you too in your heart to say, when the preacher prays, when I go to him once he prays, surely my problem here will be healed.
Maana Yesu ikiwa alifufua Lazaro ni siku ya 4, hata ameoza.
Because Jesus, if he resurrected Lazarus, that's the fourth day, he's thinking, what is my rotting?
Kuoza kwangu si kitu, kuoza kwangu si kitu, kuoza kwangu si kitu.
My rotting is nothing. My rotting is nothing.
Vidonda vyangu tumboni si kitu.
All my wounds in the stomach are nothing.
Mgongo uliotabiriwa na daktari Kwamba sijui umeharibika si kitu.
All that was prophesied by the doctors, that you are spoiled is nothing.
Mungu wetu akili zake hazina mipaka.
Our God is understanding are infinite.
Yategemea kuona kwako.
It depends on your seeing.
Yategemea kuona kwako.
It depends on your seeing.
Yategemea kuona kwako.
It depends on your seeing.
Ukisema mimi leo tu shida yangu hii itapona.
When you say, I today, my problem will be healed today.
Haleluya!
Hallelujah.
Utatoka hapa umzima kwa jina la Yesu.
We leave this place all in the name of Jesus.
Utatoka hapa umzima kwa jina la Yesu.
We leave this place all in the name of Jesus.
Utatoka hapa umzima kwa jina la Yesu.
You will leave this place whole in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ, the same yesterday and today and forever and ever and forever and forever.
Ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele.
Is the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Tegemea kuona kwako.
It depends on your seeing.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona nini wewe?
What do you see?
Je, waona hii inawezekana?
Do you see this is possible?
Wakasema naam.
They said, yeah, Lord.
Akawauliza, munaamini mimi naweza kufanya hili?
He asked them, do you believe I am able to perform this?
Wakasema naam.
They said, yeah.
Wewe nawe useme naam.
You too, you say, yes.
Bwana Yesu, unaweza kuniponya vidonda vile vilivyotabiriwa na daktari.
The Lord Jesus, you are able to heal me all the wounds prophesied by the doctors.
Hata huvioni lakini umeamini.
You don't see them, but you believe in them.
Hivyo hivyo uwezo wa Yesu ujaliwe kuuona, useme naam, naamini inawezekana.
That way, the power of Jesus be enabled to see and say, yes, I believe it's possible.
Yesu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu,
That is it.
Hakika.
maana